Yesu asifiwe tena. Ninakusalimu mwana wa Mungu kwa wakati huu tena na majira kama haya. Mungu ametupa neema kwa ajili ya kuliangalia neno la Mungu. Nataka nikuoneshe uthabiti wa tumaini na imani kupitia mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu. Kupitia mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu. Na tutasoma kitabu kile cha Ayubu. Kitabu kile cha Ayubu, tutaenda kusoma kitabu kile cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 22. Ni mistari mingi kidogo, lakini najua neema ya Mungu ni kuu, itatuongoza. Baba, ninakushukuru, neema yako ikawe pamoja nasi, ukatupe kibali e Bwana cha kuyatafakari maneno haya. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi akitusaidia kwa jinsi ya Roho. Ni katika jina la Yesu Kristo ninazuia kila elimu na kila falsafa za dunia zinazotangulia na kufunika neno lako, bali neno lako likatangulia mambo yote ya dunia na hekima zote za dunia. Ni kwa jina la Yesu ninajiweka mikononi mwako Bwana, kanitumie kama chombo tu, ili mfalme wa amani, neema yako iliyo kuu ipate kutufikiria watu wote. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kwenda kuona nguvu ya tumaini na nguvu ya imani kwa watu wanaosimama kwa uthabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Ayubu na sura ile ya kwanza mlango wa kwanza mpaka wa 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Yaani tunataka tuone imani na tumaini kwa mtu mkamilifu na mwelekevu. Mtu mkamilifu na mwelekevu ni mmoja aliyemcha Mungu. Mtu mcha Mungu mkamilifu ni mtu mcha Mungu. Anasema na kuepukana. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Jumla alikuwa na watoto 10, vijana 7 na mabinti wangapi? Watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki katika nchi ya Usi. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Huyu Daudi mkamilifu, huyu Daudi mkamilifu, huyu Ayubu mkamilifu, samani, huyu Ayubu mkamilifu alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mcha Mungu. Watoto wake walipokuwa wanafanya karamu zao, aliamka na kuwatakasa, na asubuhi ile aliandaa sadaka sawasawa na idadi yao. Manake kama alitoa sadaka ya ng'ombe, alitoa ng'ombe 10 kwa maumbu watatu, kwa vijana 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote, kuwaombea watoto wake. Aliwaombea yamkini kama wamefanya dhambi, aliwatolea sadaka ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo akawa kwa idadi yao alitoa mbele za Bwana ili watoto wake wawe salama, watakaswe. Kwa hiyo alichinja sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyofanya huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo katika ule mstari wa 6 ndipo penye target yetu. Anasema ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Anaposema wana wa Mungu, maana yake ni wana wa Ayubu ambao walikaa katika neema ya Mungu na katika ukamilifu wa Mungu. Walipoenda kwenye ibada, na shetani naye akaenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati fulani watu hawaelewi. Mnafanya ibada, mnafanya ibada na shetani. Na msipokuwa makini mtakuta anayeinuliwa anakuwa ni shetani badala ya kumuinua Mungu aliye hai. Kuna wakati mnakuwa kanisani mnafanya ibada na mapepo na majini, kwa sababu hamuelewi kwa jinsi ya roho, mnakuta mmeanza kuyatukuza mapepo na majini ndani ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kamuuliza Ayubu, atakwambia maneno haya. Unaweza kusema anasemaje huyu? Nenda kamuuliza Ayubu. Ayubu ndiye aliyesema maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu walipojihudhurisha ibadani na shetani akajihudhurisha pamoja nao. Bwana akamuuliza shetani, wakati shetani ameshaacha, ameshatoka ibadani, anarudi sasa. Ameridhika kufanya ibada pamoja na wale watu ili kuwaharibia ile network, spiritual network iharibike. Amefanikiwa kuiharibu, anatoka sasa anaenda. Mungu alipomtazama akakuta shetani anatoka ibadani na wana wa Mungu, akamdaka akasema, niambie. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Kwa hiyo shetani huzunguka zunguka, akitoka kanisa hili ameenda kanisa hili, akitoka hapa ameenda hili, akitoka kwa mtumishi huyu anaenda kwa mtumishi huyu, akitoka kwa mshirika huyu anaenda kwa mshirika huyu. Anasema natoka kuzunguka zunguka duniani, na katika kutembea huku na huku humo duniani. Kwa hiyo ametembea huku na huku, hakuwa na sehemu moja tu, alikuwa na mahali pengi ambapo alipohudhuria, si mahali pale tu ambapo wana wa Mungu walihudhuria katika ibada. Maana alienda hapa akaweka kituo, akaenda na sehemu nyingine akaweka kituo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia na huyo mtumishi wangu Ayubu? Maana huyu anatembelea watu, kuna watumishi wengi aliwatembelea, lakini Mungu hakusema juu ya hawa wengi, alisema juu ya mkamilifu. Je, na yule mkamilifu umemtembelea? Nataka nikwambie ukamilifu wako haumtishi shetani. Shetani huja katikati ya ukamilifu wako, huja kukutembelea, ila akikuta una mlango wa kuharibu ukamilifu wako anaingia. Akikuta kweli umekamilika katika ukamilifu wako haingii. Maana alipoenda kwa Ayubu ni kweli alimkuta mkamilifu. Neno la Mungu linasema kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Dunia nzima haikufanana na Ayubu katika ukamilifu mbele za Bwana. Wewe ni mtu gani? Unaweza ukawa mmoja kama Ayubu, ambapo Mungu atasema hakuna kama huyu duniani. Yupo. Amesema mtu mkamilifu na mwelevu. Yaani ni mtu anayeelezeka. Yaani Roho wa Mungu anapokuelekeza jambo, hauna haja ya kupangua pangua kwa falsafa za dini yako. Hakuna kwa imani ya dini yako. Huwezi ukapangua kitu cha Mungu eti kwa sababu una dini. Huyu alikuwa ni mwelevu. Mtu mwelevu manake ni mtu mwepesi kuelewa. Anasema mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapoogopa kumkosea Mungu ndiko kumcha Mungu. Unapojizuia usitende dhambi ndipo kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Maana alipomtembelea akamkuta anamcha Bwana. Ni kweli alikuta hizi sifa anazo na zilimzuia yeye asifanye adhima aliyokuwa ameiazimia kama alivyowatembelea wengine. Akawatembelea na wana wa Mungu katika mahali pa ibada ili apate kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza shetani kujitetea, anasema wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Nini tunakipata hapa? Kwamba katika neno la Mungu tunajifunza, unapokuwa umesimama vizuri katika tumaini na imani, Mungu anaweka ulinzi na utisho kwenye nyumba yako, mali zako, pamoja na watoto wako, kama alivyofanya kwa Ayubu aliyekuwa mkamilifu katika tumaini na katika imani. Sijui kama mmenielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, haleluya. Anasema kazi za mikono yake umezibarikia. Mungu anabariki kazi za mikono za wakamilifu na waelevu wanaomcha Mungu. Nayo mali yake imeongezeka. Mungu anaiongeza mali yako, anaongeza familia yako. Ndio maana Ayubu alikuwa na watu wengi na aliwahudumia, hakuna aliyelala njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sadaka aliyokuwa anaitoa kila wakati kwa idadi ya watu waliomo nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa idadi ya watoto wake. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari wa 11 anasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, uyaguse hayo yote aliyo nayo. Yaani kwa akili ya shetani akasema ukamilifu wa Ayubu ni kwa sababu ya vitu alivyobarikiwa na Mungu. Maana yake amehamisha, hamtumaini Mungu bali anatumaini katika vile vitu. Na likitoka lile tumaini la vitu, atakuwa amebaki hana kitu chochote cha kumtumaini Mungu. Ndiyo maana anakwenda kuondoa tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walikuwa watumishi wazuri, lakini walipogeuka na kutumainia mali zao, wakatumainia fedha, ndipo shetani alipoharibu utumishi wao. Target ya shetani, anajua kabisa roho ya mwanadamu hugeuka na kuangalia vitu badala ya kumwangalia Mungu mtoa vitu. Kwa hiyo shetani anajua udhaifu wa mwanadamu. Kwa hiyo akasema, ngoja kwanza niende nikavitoe hivyo vitu. Niruhusu. Nyosha mkono wako Bwana. Manake nipe kibali Mungu, niende nikaharibu hayo yote. Kwa hiyo anasema atakukufuru tu. Atakuacha, atakuona una thamani, atakuona yani Mungu siyekuwa na msaada kwake. Naye atakufuru mbele ya uso wake. Mstari ule wa 12 anasema, Bwana akamwambia shetani, tazama yote aliyo nayo katika uwezo, yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu ya yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele ya uso akamfuata Ayubu. Amepewa kibali cha kwenda kuharibu kila kitu alicho nacho Ayubu, ambacho anadhani kwamba Ayubu amekitumainia hicho. Akaondoka kaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaondoka kaenda kuharibu kila kitu. Kuna wakati watu wanaharibikiwa vitu, wanaacha imani, wanafiwa na wazazi wao, wanaacha imani, wanafiwa na wake zao, wanaacha imani, wanafiwa na waume zao, wanaacha imani, wanafiwa na watoto wao, wanaacha imani, wanafiwa na kaka zao, wanaacha imani, wanafiwa na dada zao, wanaacha imani. Wapo wengi wameacha imani. Kwa nini? Ni kwa sababu tumaini lao lipo kwa hao watu na sio kwa Mungu. Katika ule mstari wa 13 neno la Mungu linasema hivi: ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona mimi tu kukuletea habari hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani akatuma wajumbe wake, majambazi yake, akayatuma yaende kuiba zile jozi za ng'ombe na wale punda wote. Wale watumishi wa Ayubu wakauawa kwa ukali wa upanga. Akabakia mmoja kwenda kutoa taarifa. Shetani anapeleka mjumbe, anambakiza mtu mmoja awe mjumbe wa kupeleka uharibifu aliyoufanya wa vitu vya Ayubu. Kwa hiyo alibaki peke yake ili apeleke taarifa. Vitu vyote vikatoweka kwa wakati mmoja. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine, Na kusema moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo kila sehemu, kila target alikuwa anabakiza mtu mmoja wa kupeleka ujumbe kwa Ayubu ili kulalua moyo wenye tumaini mbele za Bwana, usiweze kumtumaini Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie sumu ya tumaini ni taarifa mbaya, alafu zinaongozana zote taarifa mbaya. Anasema kuna moto umetoka mbinguni, yaani shetani alitema moto akalamba kondoo wote kwa wakati mmoja. Angalia kule wameshachukuliwa ng'ombe na punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika ule mstari wa 17 anasema huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Shetani anabakiza watu wa kukuletea habari mbaya. Kuna wajumbe wa kuleta habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Za uharibifu, za mapigo yake. Anapiga mapigo, anapiga hapa anabakiza mmoja akuletee taarifa. Anapiga hapa anabakiza kimoja kibaki kwa ajili ya ushuhuda kwamba vilikuwepo vingi, kimebaki hiki kimoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule mstari wa 18 anasema huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Walienda kwa kaka yao, maana ilikuwa ni desturi yao. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mimi tu kukuletea habari. Yaani angalia neno tu kukuletea habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Inauma moyo, inauma moyo, inauma moyo. Ukiona watoto wamekufa, ukiona mali zako zimeenda, ni afadhali ya mali, lakini watoto wa damu waliotoka kwenye tumbo la uzazi huwa wanauma kwa kiwango ambacho huwezi ukavumilia mwanadamu. Utakosa tu tumaini ikiwa hujakaa sawa, sio mkamilifu, sio mcha Mungu, yaani umeegeshea egeshea tu kwa Mungu. Nataka nikwambie tumaini linaenda kufa, tumaini linaenda kupotea, mambo yote yanaenda kupotea. Mambo mengi ya watu yamepotea kwa sababu zilipokuja taarifa za kuumiza walikata tamaa. Utakuta hapana, imetosha, mimi ninakata tamaa, yaani siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema ndipo Ayubu akainuka, akalilalua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kujisujudia. Akasujudu mbele za Bwana. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Anasimama na mwabudu Mungu, anasema Mungu wa kubarikiwa, anasema Mungu wa kuinuliwa. Angalia mali zimekwenda, angalia watoto wamekwenda, lakini anainama chini, anasema mimi mwenyewe ni wakufa, hawa wamekufa, ni Bwana alitwaa na sasa ametoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema jina la Bwana libarikiwe. Anambariki Mungu aliyempa, anambariki Mungu aliyetoa. Anasema ni Mungu huyo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hata mimi nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini halijafa, tumaini bado linaishi, pamoja na magumu, pamoja na vita, pamoja na mapigo mazito, lakini tumaini la Ayubu liliendelea. Liliendelea tumaini la Ayubu. Ayubu anaendelea, Ayubu anaendelea, Ayubu anaendelea, Ayubu anaendelea. Ayubu hakati tamaa, anamtumaini Bwana, anamtukuza Mungu. Imani ya Ayubu ikawa ni imani ya ajabu sana. Kwa dunia ya leo, utaonekana wewe ni mchawi, utaonekana wewe ni Freemason, utaonekana wewe umewatoa watoto kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika ule mstari wa 22, ndugu yangu, anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Oh. Katika hayo mambo yote Ayubu hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi Ayubu. Hakumkosea Mungu katika hayo yote. Oh, hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi kama wengine wanavyofanya dhambi. Hakutenda dhambi mbele za Bwana kama wengine wanavyotenda dhambi. Yalipoondoka matumaini yao ndipo walipotenda dhambi kweli kweli. Vilipoondoka vitu kwenye maisha yao, wakakosa fedha, wakakosa mkate, ndipo walipotenda dhambi, wakatenda dhambi watu. Wakasimama madhabahuni, wakainjinia vitu ambavyo ni vya kitapeli mbele ya madhabahu, kwa sababu tumaini la fedha lilitoweka kwao. Wanataka kulirudisha tumaini, maana kwa njia ya Mungu hawawezi kulirudisha. Wanaamua kutumia akili zao ili kurudisha tumaini. Ninasema na wewe mtu wa dunia yote, watu wa kabila zote, ninasema watu wa lugha zote, wasikie neno hili kwamba tumaini lina nguvu ikiwa Mungu yupo ndani yako, ikiwa Yesu wa Nazareti umempokea huyo Mungu aliye hai, yeye akisimama ndani yako unasimama kuwa imara. Tumaini lako ni nini? Umetumainia vitu gani? Umetumainia vitu gani? Yuko wapi mwenye moyo kama wa Ayubu? Ninataka nimtamani mtu mmoja anayesema mimi nina moyo wa Ayubu, ninaweza kusimama katika magumu. Nikutie moyo. Unaweza ukawa umefiwa na ndugu, umefiwa na wazazi, umefiwa na ndugu zako, kaka yako, dada yako. Nataka nikutie moyo. Unahitaji kuwa na tumaini, useme Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni Mungu aliye hai, anastahili kuinuliwa. Usimkosee Mungu. Anasema Daudi, Ayubu hakumkosea Mungu. Ayubu hakumkosea Mungu. Ayubu hakumkosea Mungu. Anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Vilipotoka hivyo vitu, Mungu hakupata mawazo ya kipumbavu. Wengine wanapofiwa wanapata mawazo ya kipumbavu, hata kuangalia ndugu na jamaa walio karibu. Kama kuna mmoja walikuwa wanakosana naye, anasema huyu ndiye amemuua ndugu yangu. Anaenda kwa mganga wa kienyeji, wanaitwa wataalamu wa kufarakanisha ndugu. Akaenda kule akapigiwa ramli na yule mganga, kwa sababu ni tapeli wa kuzimu. Akasema ni ndugu yako ambaye unakosana naye kila wakati ndiye ambaye amemtanguliza ndugu yako kwa uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inafika watu wanawaza kwa upumbavu. Ayubu hakuwaza kwa upumbavu. Hakuwaza katika kiwango cha upumbavu cha watu wapumbavu wanapowaza upumbavu. Hii ni Injili. Hii ni Injili. Hii ni Injili, mwana wa Mungu. Unatakiwa ujue unapopita kwenye magumu, mme wako anakutesa, wa ndugu zako anakutesa, umetengwa na jamii. Nataka nikwambie lipo tumaini. Yesu ndiye tumaini la pekee la wanadamu. Ukisimama naye huyo, yeye ni tumaini la milele. Ukisimama naye huyo, yeye ni ngome iliyo imara, yeye ni mwamba ulio imara. Ukijenga katika mwamba huo, upo salama. Unapopitia majaribu, unawaza nini juu ya Bwana? Na unawazeje juu ya Bwana? Biblia inaniambia watu wanawaza kwa upumbavu, lakini Ayubu hakuwaza kwa upumbavu hata siku moja. Oh, haleluya. Hakuwaza kwa upumbavu hata siku moja. Hakumwazia Mungu upumbavu. Kuna mwingine anasema kama Mungu yupo asingemfanya ndugu yangu afe, asingemruhusu kaka yangu afe, asingemruhusu mke wangu afe, asingemruhusu mtoto wangu wa kwanza afe, kama Mungu yupo kweli. Wewe unawaza katika hali ya upumbavu. Unawaza katika hali ya upumbavu. Unawaza vibaya mbele za Bwana. Huyu Ayubu akasema Mungu alitoa na Mungu ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni tumaini, hiyo ni nguvu ya tumaini. Bado alikuwa na mtumaini Bwana. Mungu aliyenipatia ni Mungu aliyetoa. Mungu aliyetoa ni Mungu aliyechukua. Mungu aliyechukua ni Mungu ndiye atakayenipatia. Bado analo tumaini kwamba Mungu hataniacha vile nilivyo. Hataniacha vile nilivyo. Hataniacha. Ikiwa alinipatia akachukua, hatanipatia tena. Hatanipatia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tumaini limekwisha, mme wako amekutesa, amekuumiza, tumaini limekufa mbele za Bwana. Nataka nikwambie, Mungu aliyekupa mme ndiye atakayekupa mme tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyekupa mme ndiye atakayemtengeneza mme wako.
Atamtengeneza. Mtumaini Mungu, muombe Mungu, yeye ni Mungu wa matengenezo. Ni Mungu asiyebadilika, lakini ni Mungu anayebadilisha. Tulikuwa watu wa ovyo, lakini akatubadilisha, akatutengeneza ili mwili wake upate kutukuzwa kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu, wala hakutenda dhambi kwa sababu eti vitu vyote hayo, mambo yote hayo aliyotendewa, hayo yote aliyotendewa, oh, yalikuwa sio sehemu ya tumaini lake, yalikuwa sio tumaini la imani yake. Hayo mambo yote hakuyatumaini, yalikuwa ni ziada, yalikuwa ni mazidisho ya nguvu ya tumaini na imani ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki. Unahitaji kuwa na tumaini lenye nguvu, hata kama vitu vitatoka, hata kama ndugu watatoka, hata kama wake zetu watatuacha, hata kama waume zetu watatuacha, lipo tumaini lenye nguvu. Ayubu ameweka kielelezo kwa watu kuwa na tumaini. Kuna mtu anasema ni mcha Mungu, lakini umekosa tumaini. Lijenge tumaini hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali. Baba yetu Mungu aliye mwema, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninasema asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umeliachilia kwa watoto wako, kwa watumishi na wasio watumishi, kwa kanisa na kwa wasio na kanisa. Baba, ninaomba wajalie kuwa na tumaini, waache kutumainia vitu, waache kutumainia uganga, waache kutumainia uchawi, waache kutumainia mali, waache kutumainia vyeo, waache kutumainia heshima na azama mbele ya madhabahu. Wakiwa na vitu Bwana wakutumikie, wakiwa wana vitu Mungu wakutumikie, maana ndiwe wewe wanayekutumaini. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, unastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Mwana wa Mungu, barikiwa.